Hapa studio, Makamu Rais Mama Samia Suluhu Hasan anataraji kuongoza waombolezaji kwenye msiba wa watu zaidi ya 32 wakiwemo waliokuwa wanafunzi, walimu na dereva wa shule ya msingi Lucky Vincent uliotokea jana katika ajali wilayani Karatu mkoani Arusha, ambao pia atahudhuria ibada na dua maalum ya kuaga miili ya marehemu hao itakayofanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kutoka Arusha, Tanzania, Jamila Omar anataarifu zaidi.
Kituo hiki kilifika katika shule ya Lucky Vincent iliyopo kwa Murombo jijini Arusha na kukutana na uongozi wa shule hiyo akiwemo mkuu wa shule Ephraim Jackson, mwenyekiti wa bodi ya shule Michael Aswai na diwani wa kata hiyo Alex Martin, ambapo kwa pamoja wanakiri kupokea msiba huo kwa majonzi makubwa na masikitiko na kuomba wazazi na waombolezaji wote kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu.
Tumeshapewa taarifa tayari kwamba viongozi mbalimbali wa kitaifa watakuja mahali hapa kwa ajili ya kutoa pole kwa wafiwa na watu wote ambao wamefikwa na msiba huu.
Katika kipindi hiki ni waombe tu wazazi waupokee msiba huu kwa imani. Ni ajali iliyotokea na tuwaombe wawe wavumilivu.
Na shule hii mwaka jana ilifanya vizuri sana. Shule hii ilikuwa namba moja, ilikuwa ya kwanza kimkoa. Kwa hali hiyo ilikuwa inakwenda vizuri sana. Kwa hiyo baada ya kupata hili tatizo kwa kweli imetuchanganya sisi kama viongozi, kwa sababu tulikuwa tunategemea kwa imetujengea jina kama kata kwa shule namba moja kimkoa.
Mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema naye anaungana na uongozi wa shule na Watanzania wengine katika msiba huu ambao yeye anakiri kuwa ni pigo kubwa kwa shule na taifa zima kwa ujumla.
Lakini tumesikitishwa sana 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 sana. Ni msiba mbaya nafikiri ambao haujawahi kutokea hivi karibuni katika taifa letu. Lakini sio msiba mmoja. Watu wana ajali zinapatikana kila siku, watu wanakufa kila siku. Na ukiangalia aina hiyo msiba, ukaangalia na gari lilipopata ajali, kuna mambo ya kujifunza na kuna mambo ya kurekebisha.
Kwa mshtuko sana kwa sababu kwanza nilikuwa sipo, nilikuwa Lindi, ni kituo changu cha kazi ni Lindi. Kwa hiyo kwa kweli ndio kama unavyoona, lakini Mwenyezi Mungu kanifikisha salama, nashukuru. Na tuna imani mambo yataenda sawa sawa, tunamwachia Mwenyezi Mungu, msiba ni wa taifa.
Ibada na dua maalumu ya kuombea marehemu itafanyika Jumatatu Mei 8 kuanzia saa 4 asubuhi katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.